Kikosi cha Yanga kinaendelea kujifua Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam, kikijiandaa na mechi ya kwanza ya makundi ligi ya mabingwa ugenini dhidi ya CR Belouizdad, na huku kikitarajiwa kuondoka ndani ya wiki hii kuelekea huko nchini Algeria kwa ajili ya mchezo huo. Sasa mabingwa hao watetezi wakiwa katika maandalizi hayo, kuna vigogo kutokea nchini Ubelgiji wamekuja kumfuata Max Nzengeli Mpia pamoja na kumtazama Stephane Aziz Ki. Max aliyesajiliwa msimu huu akitoka katika klabu ya AS Maniema Union ya huko nchini Kongo, ameanza na moto akifunga mabao 7 yakiwemo mawili dhidi ya Simba Sports Club ambayo aliweza kumpasua mnyama mabao 5-1 hivi karibuni. Akilingana na mwamba kutokea Ouagadougou Stephane Aziz Ki sawa na Jean Baleke wa wekundu wa Msimbazi. Skauti huyo kutokea nchini Ubelgiji anayejulikana kwa jina la Alfred Raoul anayefanya kazi na klabu tatu za Ubelgiji atakuwepo kwenye pambano hilo la ugenini ambalo Yanga watacheza dhidi ya CR Belouizdad na kuwasoma kwa ufasaha Max Nzengeli pamoja na Aziz Ki baada ya timu ya Eupen pamoja na KVK Kortrijk kuonyesha kuvutiwa nao. Inadaiwa klabu ya Kortrijk wao wanataka huduma Maxi ambaye wamefichua wamekuwa wakimfuatilia kwa muda mrefu kabla hata hajahamia Yanga msimu huu kutoka DR Congo, na sasa wanaona ni nafasi ya kumsoma mara ya mwisho kabla ya kufanya uamuzi wa kumbeba jumla, wakishazungumza na mabosi wa klabu hiyo ya Young Africans. Klabu ya Kortrijk inashika mkia kwenye ligi ya Ubelgiji, lakini bilionea wa timu hiyo Vincent Tan, raia wa Malaysia, anataka kukifanyia maboresho kikosi chake ili kukiokoa na janga la kushuka daraja. Mbali na Max Nzengeli Mpia, klabu ya Eupen wao wamevutiwa na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, na inaelezwa kuwa moja ya mabosi wa klabu hiyo atatua nchini Algeria kumtazama kwa macho kiungo huyo. Hivyo basi kama watavutiwa naye, basi wataanza mara moja mazungumzo na viongozi wa Young Africans kuona kama wanaweza kuinasa saini ya star huyo kutokea Burkina Faso. Nyota hao wawili Max Nzengeli pamoja na Stephane Aziz Ki wamefunga mabao 18 yakiwa ni nusu nzima ya mabao yote ya Yanga msimu huu hadi sasa katika mashindano tofauti tofauti ikiwemo mashindano ya Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Bana, hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa zaidi za kimichezo nikombe tu usiache kusubscribe.